Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli hili ni jambo la kuhuzunisha kwamba gavana alikuwa kwa amepata nguvu sana na wananchi wake wa Mombasa anawaongoza, hususan mashehe na mapasta. Na kauli ya gavana ya kutoa masaa 72, kwa nini ilirudi nyuma? Ilipokuja convoy kutoka Meru na gavana wa Meru kulibadilika nini? Kwa sababu sisi tunavyojua gavana ni rais wa jimbo, una uwezo, huwezi kukubali wananchi wako wadhurike wale sumu, huwezi kubali. Lakini leo iweje gavana ugeuze kibati useme hii sheria iko serikali kuu, wewe huna sheria hapo katika bunge la kaunti? Kwa hiyo haya ni kudhalilika. Ndio ukaona ndugu mmoja kule Embu anavyomkejeli gavana wetu kwamba achia marungi. Marungi ni sumu wewe. Marungi ni sumu. Gavana ulikuwa umwambie yule gavana wa Meru kwamba twende tukapime hii crop hii ambayo mnaita cash crop, kama ina madhara nitaibani, na kama haina madhara tutaiangalia. Lakini leo wewe wakata moja kwa moja gavana, Yaani kumaanisha wewe gavana waendeshwa, huendeshwi, waendeshwa. Na yule ndugu zetu wa Embu anayemkejeli gavana asema oh, Gachagua sijui angalie. Gachagua yeye ni serikali. Ukituambia habari ya mihadarati huku imemaliza watu, ni kweli imemaliza watu mihadarati. Ni jukumu la serikali kumaliza mihadarati ndani ya Mombasa. Mbona huko kwenu wanamwaga pombe, huku kwetu hajakamwaga hii migoka? Sasa sisi ni wajibu wetu sisi kulia kilio chetu kwa serikali, kwa sababu serikali ndio chombo cha dola. Lakini leo wewe mwenyewe unayozungumza huelewi wazungumza nini, kwamba oh Gachagua, oh gavana sijui Sonko, Sonko aje asimame uangalie kama Sonko atachukua kiti hapa. Kwa hivyo fikiria kwanza unachozungumza. Migoka marungi ni drug boss, kama drug nyingine, kama vile unga. Na kama wewe wapigania migoka iuzwe na miraa, basi mwambie Gachagua afungulie bangi na unga, asipigane nazo, na pombe asimwage huko kwenu. Si ndugu zenu huko wanasoma kwa sababu ya pombe? Kwa hiyo hebu fikiria unachozungumza. Migoka ni drug boss. Kwa hiyo governor, ulipokubali tu convoy ya Wameru kuja ofisini kwako, ndio jamaa wameamua sasa kukutusi. Kwa hiyo hii ni fedheha. Kama mashehe wamekunga mkono, mapasta, haya madhara yote yanaonyesha dhahiri shairi. Vipi Gachagua unyamaze? Vipi Ruto unyamaze? Kwa sababu hizi ni kura zao za Meru. Ukipinga zao hili Rais William Ruto na Gachagua, kura za Meru hamutazipata. Huu ndio ukweli wa mambo. Lakini hamwangalii wananchi yale yanayowadhuru. Kwa nini? Kwa hiyo ndio nikawaambia lazima watu waende kiprofessional, waende koti la kimataifa. Wacha kututishia wewe, ati kutuambia wewe tutakwenda koti. Nendeni kotini. Sisi tutaenda koti la Arusha, hata The Hague tutaenda. Haya ni madhara ambayo ni tunaweza kushtaka hata serikali kwa sababu inadhuru wananchi wake na hichi kilevi. Kwa hiyo kwanza unachofikiria kutaka kuzungumza, fikiria kwanza wazungumza nini ndugu yangu. Kwa hiyo sio uropoke tu gavana Mombasa atamweka Sonko. Wewe ni nani? Wewe njoo huku Mombasa wewe, tujue kweli wewe ni mwanaume kweli. Watoto wanaumia, wewe unasema miraa iuzwe Mombasa. Miraa gavana, tunakwambia gavana Mombasa, tunahitaji miraa ibaniwe, kwa sababu tunaona gavana wa Kilifi amebani. Kwa hivyo kuna ushirikiano mkubwa baina ya wewe gavana Mombasa na magavana wote wa pwani kupiga marufuku wa zao la miraa, kwa sababu inadhuru afya za wananchi wenu moja kwa moja. Na hili serikali inalijua. Serikali inalijua, Gachagua anajua. Vipi Gachagua amwage pombe, migoka nyamaza, na hii inadhuru afya za wananchi? Basi kama miraa haidhuru afya za wananchi, kwa nini pombe Gachagua amwage? Wewe Maki Makarina, tunakwambia vipi pombe imwagwe, migoka isimwagwe na ni drug? Wewe unajua maana drug wewe? Ati mimi watafuna nini wewe? Miti miwili mitatu naacha. Ungenona namna hiyo wewe? Kwa hiyo mwambie Gachagua asafishe kwanza Mombasa wauzaji drug, unga, bangi, Alafu Migoka atuambie ni sumu si sumu hiyo Gachagua, kwa sababu hizi ni kura na hili ni jambo linaenda kisiasa. Leo kama serikali itaamua ipige marufuku zao hili, basi William Ruto na Gachagua hawatapata kura za Embu, za Meru hawatapata. Usituambie wameenda Somalia, Somalia watapiga marufuku pia migoka na marungi. Kwa hiyo usituchemshe. Sasa hii wapwani wameamka, sio zamani. Sasa hii tumeamka, sio ati twangoja maembe. Siku hizi twayafuata huko huko juu. Na wewe gavana, kilichokuponza ni ile kugeuza masaa 72 kwamba ushageuka. Convoy ya Meru ya huyu gavana imekupatia nini? Na tija gani imeleta? Kama mashehe wamekuja kubaka wewe, wewe wawageuka mashehe na mapasta. Vipi gavana? Basi jiuzulu wewe Abdul Swamad. Kama ni hivyo jiuzulu, kama hujali wananchi wako, jiuzulu, kumaanisha kazi imekushinda. Kwa sababu kauli yako ndio wananchi wanaifuata. Kitu chengine Gachagua anachozungumza one shilling, one shilling. Huu mtindo huu ulikuwa wakati wa BBI. Mimi nashangaa na ndugu yangu Hassan Sarai akisema oh, Gachagua yawache. Hii ni siasa. Ni siasa. Na demokrasia yasema wengi wape. Kwa hiyo wewe pia Hassan Sarai ungelisema sisi tunahitaji majimbo. Majimbo ya kujitawala. Kwa sababu pesa nyingi serikali kuu inapata katika eneo bunge la Pwani ndio inapata mgao mkuu, pesa nyingi, lakini mgao na mnaopewa nyinyi kaunti ni mchache. Kwa hiyo Hassan Sarai ilikuwa kwa mjibu Gachagua, si kama nyinyi mnataka hiyo one shilling, sisi tunataka majimbo, rasilimali zote za Pwani zimnufaishe mwenyeji wa Pwani, full stop. Lakini leo kubishana na Gachagua, oh, sio, hii ni siasa anayocheza Gachagua. Asituchemshe. Sisi tunahitaji majimbo ya kujitawala kikweli kweli, mpaka rasilimali zetu. Kipi mpwani ananufaika nacho? Hamna. Kwa hiyo sisi lengo letu toka mwanzo, haja yetu sisi ni majimbo. Hassan Sarai, pia wewe yaonyesha wataka kuwa kule kule ndani ya serikali ya Kenya. Sisi tunataka kuwa na majimbo ya kujitawala, rasilimali leo hazimfai mwenyeji wa pwani. Kwa nini? Ili wao uone uchungu wa Hassan Sarai. Kwa nini rasilimali hazimfaidishi mwenyeji wa pwani? Lakini wao leo migoka wanapatiwa pesa chungu mzima za kukuza nini? Zao la mgoka, huku korosho, mnazi. Mbona uzungumzi wa Hassan Sarai tupate pesa hizi? Wewe vipi bwana? Kwa hiyo tunahitaji majimbo wewe Gachagua. Sisi wakazi wa pwani tunahitaji majimbo. Hatutaki sijui kaunti, tunataka majimbo. Jimbo la pwani lijitawale kivyake, rasilimali zake kivyake. Full stop. Kitu chengine ndugu zanguni, tunashangaa sana kwa sababu kama leo serikali kuu inaruhusu wananchi waumie. Kwa mfano hii migoka, William Ruto uliapa wewe utalinda rasilimali na afya za wananchi na kila kitu chake. Vipi leo migoka inadhuru wananchi wako na wewe umenyamaza kimya? William Ruto na Gachagua hadi mwenda mkimwaga pombe, sijui mwapigana. Sasa pombe Mungu ameharamisha, na wewe Gachagua umeona hatari ya pombe hii, hatari ya mgoka, wewe Gachagua uoni? Ati Maki Makarina kwambia oh, sisi magari matano yanakuja Meru. Wanaokuja huko Meru ni kina nani? Ushamwona Muhammad huko Meru? Ama mabasi yanajamu na kimbilia huku Saudi, huku pwani ndio Saudia yenu. Saudi Arabia yenu nyinyi watu wa Embu ni Mombasa. Tuacha tuambie watu sasa hii tumeamka. Hakuna mtu anayetoka Mombasa anakuja Meru, hakuna. Isipokuwa ni nyinyi ndio mnakimbilia huku, huku ndio Saudi Arabia yenu. Huku ndio kwenye kula kwenu. Leo nyinyi mwatumaliza, tusizungumze, tutazungumza. Wewe zungumza, tutakujibu sisi kama gavana hatakujibu. Leo natusi mpaka gavana wetu. Kwa nini convoy itoke Embu ije ikae kikao na gavana wetu? Kwani sangekaa huko huko? Wewe uko una akili kweli wewe? Ungemwambia gavana wako nao matajiri wa Embu wasije Mombasa, tupambane nao mahakamani. Mbona wamekuja huku? Wewe usitutishie sisi, usitutishie nyau wewe. Wewe vipi bosi? Kwa hiyo ndugu zangu, ni kama Kenya ni moja, tuangalie ni haki.
Haki kwa kila mmoja, sio haki ni kwenu tu. Hiyo hiyo ndivyo William Ruto, kila mmoja na haki ndani ya nchi hii, lakini si hawa na haki, hawa hawana haki. Kama umepiga pombe marufuku, migokaa ibaniwe. Tunamshukuru Mng'aro ana hata ibani. Tunamwambia dada yetu wachane na gavana wa Taita Taveta, wote magavana wa pwani wapige marufuku migokaa, tuangalie jua litokea huku lende huku. Hii ni haki yetu, sio kututishia nyau wewe. Wewe ni nani wewe? Shukran sana ndugu zanguni.